Hello to all my friends, to all my fans, to all Senior Dev TV fans. How are you? Welcome back to Nelly TV. My people, subscribe to Nelly TV, like my video, comment, share, na kila kitu itakuwa sawa. Yeah, even if you have a channel, just comment, go on comment section, just comment, I have subscribed to your channel, waiting you to subscribe to my channel. Okay? Yeah, mimi nitakuja mbio sana, nitakuja mbio kama risasi, nikuje ni subscribe kwa channel yako. Yeah, mimi sinanga karoho kachafu, sinanga karoho kabaya, sinamna hiyo. Yeah, nita subscribe. We have to support each other. We have to support each other. That is just by the way. Let us now come to analyzation. Let us now analyze this thing. Senior Dev waliokoa msichana house manager wake, na hiyo mission ilifanywa kiupesi sana. Yaani nilikuwa naangalia hiyo mission natetemeka, natetemeka, tumbo yangu inajaa joto. Najiuliza Senior Dev akidnapiwe ama Officer Jerry tena akidnapiwe mara ya pili kutaendaje? Hey! Hey, nikakuja nikasema no, I have to pray. These people must win. These people must get this house manager, na kama kutakuwa na yoyote mwenye atakuwa pale pia ataseviwa. And then God did it. Yeah, Mungu alifanya, Mungu alitenda. Tunamshukuru Mungu maana hata pia the view on the other side inafanya nini? Inafanya kazi. So my people, msichana wa Senior Dev huyu house manager wa Senior Dev aliokolewa pale pale msituni, akapelekwa hosi. Kupelekwa hosi, daktari akasema at least amepata nafuu, anajielewa. Na wakamleta wapi? Officer Jared akamleta studio. Msichana kufika studio, hehe, hadi nikashangaa huyu dem ni dada yake Chiriku. Pe, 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 pe. Hawezi pea Senior Dev amani, hawezi pea Senior Dev hata tu ka 1 minute aongee. Yeye ndiye anataka kusikika, yeye ndiye anataka kuongea. Hadi nikashangaa, nikasema huyu dem ni mavingumu amefanyia yeye uchawi hivyo ama ni dawa za kulevya? Nikaanza kujiuliza sana, nikasema Champe na Elvis pia walikuwa na act hivyo funny, inaweza kuwa madawa za kulevya. Nikasema pia inaweza kuwa uchawi. But Senior Dev alimbeba akampeleka wapi? Kwa Apostle Joshua akamwombea. Nikafikiria ni uchawi, labda bado. Hey, msichana amekuja ati mamake amekuja studio. Msichana vile amekuja ameangukia tu huyu mwanamke. Hataki kumwangalia ajue huyu ni mamangu, ajue huyu ni dada yangu. Yaani unatoka tu huko na from when na unakumbatia mtu surely. What about huyu mtu ague hata na sindano akudunge kwa tumbo? Hey? Is this a setup? Vile Charles alikuwa na huyo mwanamke, huyo house manager wa Senior Dev pale msituni, alikuwa anamwambia nini? Na kamenona, eh? Alikuwa anamwambia nini? Mimi nilikuwa nadhani ukiwa pale msituni unateswa, Utakuja kama hata uko karibu kukufa, umekonda kabisa. Bana demu ameng'ara, demu amenenepa watu wangu. Kwani Charles alikuwa anamfanyia nini before awapeane hapo kwa magaidi? Kuna uwezekano Charles alichukua huyo demu na akaenda kumfanya bibi. Alikuwa anamlisha vizuri. And then vile alichokora yeye na akaona hand over kwa nani? Kwa magaidi. Yeah. Maana vile kalitoka kwa Senior Dev, vile Charles alimkidnap kwa senior, akiwa kwa Senior Dev. Demu alikuwa hakuwa na ile mwili nono, kalikuwa tu kama yani kalikuwa naona dhani ni katoto. Hadi nikaanza kulia nikasema mbona Charles alikidnap huyu mtoto? Ge demu amerudi, hadi ninashangaa sijui ni mjulus.
Kwani ukipewa mjulu si akili inakuwa active hivyo? Akili inakuwa active ama shida inakuwa wapi? Ama ukipewa madawa za kulevya unanenepa? Hey, me let me just sit and watch. So huyu kuna mwanamke amekuja studio ya Senior Dev, anasema anadai ati huyu dem, huyu house manager wa Senior Dev ni mama yake, ni mama yake. Hadi nikaanza kujiuliza, Senior Dev alikuwa anaongea na mama huyu dem, akamwambia ameenda kuripoti Inooro TV two times. Huyu msichana ameannouncewa two times Inooro TV. Haya, ndio huyu mwenye amekuja anasema ni mamake, anasema alikuwa anaenda Inooro TV, alikuwa anaenda Inooro TV, lakini hakumaliza akaenda. Meaning hawa watu wana watch. Chelsea ana watch hii video. Hizi video za Senior Dev, Chelsea anafuatilia kabisa. Chelsea yako bamba tu bamba na hizi video za Senior Dev. Kumbe alikuwa anasikia vile Senior Dev alikuwa anaongea, akisema vile mama huyu msichana ameenda Inooro TV. So ameungana na huyu gaidi, sijui ni dadake, mimi sijui. Na kama ni dadake pia yeye ni gaidi. Why poison your sister? Why? Na nani ameonyesha huyu mama kwa studio ya Senior Dev kama si gaidi? Nani amemuonyesha? Who showed her in that studio? Who? Kama hajaonyeshwa na gaidi, studio ya Senior Dev ndio ile pale. Alijuaje Senior Dev ako na studio pale? Alijuaje? Na kama huyu msichana Anita alimtoa, alichukua huyu msichana kwa huyu mwanamke. Mbona sitafuta Anita? Mbona sitafuta Anita? Mbona sitafuta Anita penye alimpata na akampea huyu msichana? Why? Why? So mwanamke amekuja kierere. Hata kama ni dadake basi wote ni vierere. Wote wanafanya na magaidi. Wote wanafanya na magaidi. Na tukichunguza tu vizuri, kumbukeni huyu msichana Senior Dev alisema hajakaa kwa nyumba yake sana. It's just like hata one month haijaisha, some weeks tu, some weeks. Hata one month haijaisha. Kumbuka vile Chelsea alienda kumkidnap, alikuwa anapigia mamake simu, hawamtesi, ako tu vizuri, sijui nini nini. Eh? How comes? Pale mahali kuna tu set up pale na watu hatuelewi. Kuna tu set up na watu hatuelewi. Msichana hata hajamaliza miezi kule na akaenda akakidnapiwa. How? So Chelsea amekuwa akifuatilia video za Senior Dev akiona kitu inaendelea hapo. So huyu mwanamke amekuja pepe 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 pepe. Yaani ameambiwa, unaona magaidi nao ni wale watu wenye hata hueleweki. Magaidi ni wale watu wenye wanaweza kunasa kwa njia yoyote. So magaidi wameambia huyu mwanamke, kama ni Chelsea amemtuma, ameambia huyu mwanamke, huyo Senior Dev ana sanitize simu ya watu. Ukienda pale Senior Dev anakusanitize. So to avoid this sanitization, enda na drama. Yeah, enda hapo, ingia hapo na drama, hata kuwa na time ya kusanitize. Ingia hapo na drama kabisa. Kuwa serious ni mtoto wako, kuwa serious ni mtoto wako. Baadaye kumbe huyu house manager wa Senior Dev kumbe ni dada yake. Unasikia sis na huyu mwanamke anasema mama. Mama, mama. Si unaona? Ni dada yake whereby pale alikuwa anamwambia aje. Na huyu kijana, huyu msichana house manager wa Senior Dev alikuwa anaishi na dada yake. Huyu mwenye amekuja kwa studio ya Senior Dev na Kierere. Huyu house manager alikuwa anaishi na yeye. Hata kupotea mamake hakuwa anajua. Mlisikia pale akisema sasa tutaambiaje mama? Hata amepiganga simu akipata wewe ni mteja. Sijui tutamwambiaje. Meaning alikuwa anaishi na nani? Na huyu house manager wa Senior Dev. Alikuwa anaishi na yeye. Walikuwa wanafanya ugaidi pamoja kumbe.
Yaani mimi nilikuwa nahurumia huyu msichana, nikasema ah, kasichana kadogo kadogo, imagine. Kumbe ni msichana bwana amekomaa. Yaani watu wanatubebanga maufala. Msichana amekomaa tu vizuri, ametoka huko msituni na haga. Hey, huko msituni kumbe wanakulishwanga vizuri. Na analia sana, alikuwa kwa shida, anataka kusaidika, ni kiherere. Unataka kusaidika, unakuwa kiherere. Kai, sasa huyu mwanamke anasema huyu ni dada yake, then amembebea soda, haina hata stika, soda haina stika, na anamwambia kunywa, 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 na kumbe soda imekuwa na poison. How can you poison your sister, my people? Hey. How can you poison your sister, your own sister? Kama si sister yake ama ni step sister. Sanitization ikifanywa tutajua maneno vizuri hapa, kitaeleweka. So alikuwa anasema ati ako na namba ya ofisa kwa simu, akita huyo ofisa wafanye nini, washike Senior Dev. Tena ndio yeye akaanza kusema hapana, akishikwa ako na pesa ataenda kufanya nini, ataenda kutoa na atoke. Chenye kiko ataenda missing, ataongea na gaidi na ule gaidi aende missing. So mission ya huyu mwanamke ilikuwa kukuja kupoison huyu kama ni dadake, kumpoison so that waekelee Senior Dev. Senior Dev ndiye amefanya nini, amempoison. Na mimi niko 100% sure Officer Charles, huyu gaidi mwenye alikuwa anaitwa Charles, huyu mwenye alitangulia na mapoison kwa mapoison huyu, niko sure ako behind this. I'm 100% sure. Niko sure ako behind this. So huyu mwanamke amekuja afanye hiyo kitendo, waekelee Senior Dev na kamera, ajui kamera zina record. Ajui kamera zina record. Hey, hadi pale studio ameja, anataka baadaye anaona ati anakimbia na laptop. Yeye ni mwizi, ni gaidi tena mwizi. Hadi amesahau bag yenye alibebeamo huyo demu nguo. Amesahau bag kabisa. Yeye ako na haja na laptop kukimbia nayo. Ako na haja kukimbia na laptop na amesha poison dadake. Na anataka kukimbia. How? So alikuwa anadhani akifanya Senior Dev hivyo kitaenda tu bure. Senior Dev is untouchable. Unampangia hii itakuja wewe. Sasa unaenda kwa jela. Unaenda kwa jela, ulitaka kufanya mauaji. Hata ukitoka kwa bond, utatoka na pesa mingi sana. Mingi sana. Na sijui kama uko nayo. Hey, sijui kama uko nayo. Juu ile uliattempt kuua mtu through poison. You will be jailed, my dear. Yenye ulikuwa unapangia Senior Dev imekurudia. Ulikuwa unapangia Senior Dev waseme yeye ndiye amepoison msichana. Na kumbe ni wewe. So imekurudia. Senior Dev, don't joke with Senior Dev. Senior Dev missions zenye anadeal nazo ni zile zile missions deadly deadly. Si kama zingine zenye tunaona YouTube watu wengine wakiendeleza. Anadeal na missions deadly deadly. Wewe nani kwa hii YouTube ameshaingia ndani ya serikali, anafanya mission zenye ziko ndani ya serikali ya Ruto? Ni nani? Kama sio Kingpin. Kingpin Senior Dev TV. Kingpin Senior Dev, David Muigai. Don't joke with this man. So maovu yako ikurudie. Thank you Jesus. Let her go rot in jail. Kama ni Charles enda amtoe na huko. Tuone kama Charles sahi ako na pesa, aenda amtoe jangili mwenzake. Jangili mwenzake. Lazima tujue tu kweli. Hey, my people, hii dunia walai imeisha. Sisi wenye tunaishi tu, sijui ni tuko tu ni mwili tu ama sijui tuko aje. Anyway, let us pray to Senior Dev. Mission zote ata accomplish in Jesus name. Mission zote lazima accomplish in Jesus name.
Yeah, ata accomplish. Ata accomplish. So my people, bye bye. Subscribe to my channel. I love you.